Changamoto ya eneo langu limekumbwa na bomba la mafuta. Nimejaribu kufuatilia utaratibu kwa ajili ya fidia, lakini majibu ambayo niliyopata niliyapata kwamba watu wa bomba la mafuta washamaliza kulipa na hilo eneo limelipwa na serikali. Imelipwa serikali lile eneo ambalo napoishi. Nilienda halmashauri pale nikakutana na afisa ardhi, nikajaribu kumwelezea, akaniambia niende kwa mkuu wa wilaya. Nikaenda kwa mkuu wa wilaya, akawaita watu wa ardhi, akawapa maelekezo, ikabidi sasa wanipatie eneo kama kiwanja sehemu nyingine kwa ajili ya kubomoa hiyo nyumba. Changamoto ambayo niliyokutana nayo ni changamoto kubwa, kwa sababu nimekuwa nikishinda bila kula, natembea kwenye ofisi kila sehemu. Unafika pale mtu anakuruka, anakuambia muone fulani, unafika pale unamuelezea, anakuambia muone mtu fulani, lakini mpaka pale nilikuwa sina jibu sahihi kwa ule muda. Kwa mpaka kuja kuonana na mkuu wa wilaya ndo akawa ametoa maelekezo nipatiwe eneo sehemu nyingine, na ile eneo nimepatiwa ni eneo ambalo bado lina changamoto, ni eneo ambalo ni kiwanja cha mtu.
Tukaenda kwa mkuu wa wilaya. Kwa mkuu wa wilaya tumefika kule, tumekaa pale, maana tumekaa sana pale ofisini kwake. Ilifika saa ngapi? Saa karibu saa 6, saa 7 hivi akatusikiliza. Ametusikiliza akasema kweli Cecilia hataki kuambia ukweli. Ukweli ni kwamba eneo lenu limelipwa halmashauri. Tukamwambia halmashauri tena? Halmashauri imelipoje wakati sisi wameshatugawia na tumeviendeleza kwa masharti kwamba tuviendeleze na tumeviendeleza. Na wao halmashauri kwa nini kila siku wanatubeba wanatupeleka saiti? Kama ni kitu cha kuambiwa, mtu unajua kabisa ukweli umefanya kitu sahihi. Kinashindikana nini kusema kwamba jamani ile eneo lile msihangaike tumeshalipa. Leo nakwambia haya twendeni. Nauli zetu unatoka nyumbani umechukua nauli ya mboga. Unafika nayo kwa mkurugenzi anakuambia kuna kazi ya kwenda sijui wapi, watu baadhi wanakuambia twendeni site. Hawajui nauli tunatoa wapi, hawatoi nauli wala chochote. Basi tumekaa tukafikiria kusema hivi jamani hapa mpaka lini? Na tumeambia bomba la mafuta linapita mwezi wa 5. Tukasema sasa hivi mwezi wa 5, tangu mwezi wa 10 sisi tunahangaika. Nauli za kila siku barabarani, kila siku barabarani, sisi barabarani. Familia sasa kama sasa hivi hapa saa ngapi? Tumetoka kwenye familia saa 12 asubuhi. Tukija kwa mkulia mkuu wa wilaya kama mkurugenzi hayupo. Mkurugenzi mkuu wa wilaya hayupo. Mkuu wa wilaya akasema sasa hivi kesini kwa mkurugenzi. Ukienda kwa mkurugenzi, mkurugenzi hayupo. Siku zimeshaisha. Tunafanya nini sisi? Tukasema hapa cha kufanya tutapoteza haki yetu. Hebu tafuta njia nyingine, ndio tukaja huku leo. Kwa hiyo msijali, haki yenu bado ipo. Kwa maana sisi tunachoomba serikali, serikali yetu ni sikivu, na ile bomba la mafuta limepita, ni mradi mzuri, sio mradi mbaya. Na sisi pia tumeshukuru, lakini sasa sio wa kutuumiza sisi wengine. Sisi wengine hizo hela tumetupata, tuna gharama zetu zote hapa. Tumegharamikia, ni gharama kubwa mno. Ukiangalia tangu tumeanza mpaka sasa hivi tumehangaika, tumeenda kukopa mikopo, hatuna biashara zozote zile, wajasiriamali wadogo wadogo. Lakini ukiangalia tumeshahangaika mno mpaka kufikia stage hii hapa. Kwanza nauli tu za kutoka mwezi wa 10 na ule muda hatukulima. Mimi kwanza sijalima. Kila nikisema niende shambani leo naambiwa njoo saa 12. Yaani unapigwa simu saa 7 mchana njoo ardhi. Ikifika asubuhi tu saa unapigwa simu njoo. Mnatoka tu nyumbani kama vichaa, mnauliza familia zenu hivi unaenda wapi leo? Ardhi. Kumfanya nini tena? Tumeitwa na mkurugenzi au tumeitwa na nani? Hamjulikani hata mnaenda wapi. Kama sasa hivi siko kwenye familia. Ukifika nyumbani hamna chochote kinachoendelea. Ukiangalia kinachoendelea kule hamna. Ndio nikasema kwamba sasa serikali yetu ni sikivu, tunaiomba serikali yetu. Huu mradi ni mzuri sana na tunashukuru kwa sababu umepita. Lakini tunaomba haki yetu kwa sababu tunavyoenda tunaambiwa kwamba tumeshalipwa, halmashauri imelipwa. Sijui utakuja kama wewe mwandishi wa habari, unakuja kukuta msingi uko pale, msingi uko pale, msingi uko pale, msingi uko pale. Alafu anakuja mtu wa serikali anasema ni kwangu. Wakati anajua kabisa sio kwake, na anasimama na anapiga. Hawa watu wa bomba la mafuta bila shaka mimi najua wamelipa kihaki na wamelipa kutokana na jinsi wanavyojua kulipa. Yaani kihalali kama nilivyokuwa najielezea sisi. Sasa kila kiwanja, kila msingi wa mtu au eneo la mtu limelipwa wamepewa mkataba. Sasa ile mikataba sisi kama sisi sasa ambao tumeshajulikana tuko wapi? Tunaomba ile mikataba yetu kwamba mimi nione sasa hichi kiwanja hii msingi wangu huu hapa, mkataba wake ulikuwa ni huu hapa, amelipwaje? Ni usome na ule mkataba kwa sababu amesema unausoma. Ukiamua kupata hela unapewa hela, ukiamua kulipa si msingi si nyumba na unalipwa. Kwa hiyo sasa mimi nataka nichukue ule mkataba, niusome ule mkataba wangu, niuangalie, ni bomba la mafuta ndio wamekuja kutu hapa. Sisi hatuna mgogoro na mwananchi yeyote. Kwa hiyo sisi tunajua mtu aliyekuja kutugusa hapa ni bomba la mafuta, sio halmashauri. Halmashauri walishatupa viwanja, sisi tushamalizana nao.
Sisi tunaojua ni watu wa bomba la mafuta ndio wamekuja kutugusa sisi, ndio wamefika sisi, ndio tukaanza haya yote. Kwa hiyo sisi tunachoomba watu wa bomba la mafuta ndio waje watupe ile mikataba yetu, na sisi kama mshalipa halmashauri hivi, mtu ukija ukaibiwa kitu cha mtu mwenyewe akakiijia akakwasema mimi ni shamba fulani kwa ajili ya fulani. Wakati mimi hapa kuna siku tumeenda kwenye ofisi ya mtendaji tukakuta kuna dada mmoja anatafuta ni miaka tangu ameweza kulipa, anasema muda wote huo amekuja kujulikana juzi mwezi wa 3. Kwa nini sisi wasitusubirishie? Kwa nini sisi waseme leo hapa kwa halmashauri? Halmashauri wanajenga misingi pale na pale na pale pale. Na huyu aliyejenga halmashauri ni nani huyu aliyejenga useme kwamba sasa hapa ni eneo la halmashauri linatakiwa lijenge hapa? Na ni kwa nini ile eneo letu tu? Kwa nini ule pale jirani yetu kwa nini hana hati? Hana chochote kile? Lakini hafuatu. Kwa nini ile eneo tu la bomba la mafuta? Kuna nini hapo kwenye bomba la mafuta? Kama hiyo ni riziki yetu, watu tu riziki yetu. Sisi tunataka ugomvi na mtu. Sisi tumejua kwamba hii ni neema. Maana unajua hata kama ukiwa na kitu chako akaja mtu akapenda. Unajua kwa hii ni neema, kama tukubaliana bei, tunafika anachukua. Lakini kusema kwamba eti hii ni mtu, kuna mtu mkubwa amekuja anataka apachukue. Inakuwa kama vile tunanyanyaswa sisi wanyonge, na sisi jamaa tunaomba. Na sisi pia ni waanga, tumeguswa, tunashukuru Mungu baba, tumeguswa hapa na sisi tunanufaika, na sisi tutapata viwanja sehemu nyingine, na sisi tutapata maendeleo yetu mengine, na mikopo yetu tutaenda kuilipa. Lakini sema kwamba eti tunakaa tu, tunasema kwamba eti nyie kama labda tutapewa viwanja, tunaomba sisi ile mkataba, hatupei mkataba. Tukienda huku tunarudishwa huku, tukienda huku tunarudishwa huku. Tumechoka jamani, nasi tumechoka. Hii serikali sikivu isituchoshe hivi, tumechoka jamani, tunaomba na sisi tulipwe. Kama kuna malipo yetu tulipwe tu, tuondoke, tuachane na hii. Hata si hatupendi ugomvi, tulipwe na tuweze kufanya ugomvi wowote. Tumefurahi bomba la mafuta lipite na liendelee kupita na miradi mingine ije, lakini sio kunyonya wanyonge.
Mwaka 2023 nilikuta vigingi kwenye eneo langu, ndipo nilipogundua kwamba bomba la mafuta limepita kwenye eneo langu.
Ili eneo lilipataje?
Ili eneo niligaiwa na halmashauri
Kwa ajili ya nini?
kwa ajili ya kuwekeza, kujenga viwanda vidogo, kiwanda kidogo.
Kwa baada ya kugundua sasa ni mradi wa bomba la mafuta umepita hapa, ulichukua hatua gani?
Hatua ya kwanza niliochukua ni kuwatafuta watu wa bomba la mafuta kwa ajili ya kutaka kujua nini kinachotakiwa, utaratibu gani inayotakiwa kuufuata ili na mimi niweze kuwekwa kwa wale wanaolipwa. Baada ya hapo, bomba la mafuta hawakuweza kunipa majibu ya kuridhisha. Tukaamua kufuatilia tena halmashauri mpaka kwa mkuu wa wilaya. Hatima yake tukaja kugundua kwamba halmashauri ndio amelipwa kwenye maeneo yetu.
Kuna watu saba ambao sio waguswa, watu saba ambao sio waguswa wetu wa bomba la mafuta, wanasema kwamba eneo lao limepitiwa na mradi. Nikisema sio waguswa ni kwa sababu waguswa wote wa mradi wote ambao walifanyiwa tathmini kabla tayari walishapewa mikataba na walisha saini, na zaidi ya 99% walishapatiwa fidia zao. Hilo eneo ambalo wao wanasema limepitiwa na mradi, wanasema ni eneo lao. Kwenye taarifa zetu sisi, hilo eneo linamilikiwa na manispaa, si eneo la watu binafsi, na ni hilo eneo limepitiwa na mradi na fidia imelipwa kwa manispaa, ambaye manispaa alithibitisha umiliki wa hilo eneo. Hawa wananchi wamekuja kulalamika kusema kwamba eneo lao limepitiwa na mradi na wanataka kulipwa fidia. Walipewa taarifa kwamba kwa taarifa, kwa rekodi zilizopo, ile eneo liko chini ya manispaa na manispaa imeshalipwa fidia ya hayo maeneo, na waliombwa kama wana uthibitisho wa umiliki wa hayo maeneo sawa, manispaa imeshawaita na imeshawaomba kama wana uthibitisho wa umiliki wa hayo maeneo wapeleke manispaa. Sio mara moja, sio mara mbili, manispaa imeshawaambia hawajapeleka uthibitisho. Hivyo basi, hapa mnapokuwa mnazungumza nao ninyi, waambieni wana uthibitisho wa umiliki wa hayo maeneo, kama wanayo wawaonyeshe. Ni kitu ambacho kipo, lakini kipo sio waguswa wetu. Waguswa wetu hata kama angekuwa hajalipwa, lakini kwenye taarifa zetu angekuwa yupo, kwa sababu waguswa wote wote wote, hata kama mguswa angekuwa hajalipwa, taarifa zake tungekuwa nazo. Hawa wanaozungumza taarifa zao hatuna kabisa, lakini eneo ambalo wanazungumza wao ni eneo la manispaa kulingana na taratibu ambazo sisi tumezifanya za utoaji wa maeneo. Na hichi kipindi cha utoaji wa haya maeneo hakijafanyika tu usiku mmoja, hapana, ni kipindi cha miaka. Wakati wote ambao tathmini zinafanyika, waulizeni wao walikuwa wapi.
Kwa sababu waguswa wetu wote waliofanya tathmini wote taarifa zao zipo wote kwa upande wa Tanzania.
Kwa hiyo eneo hili kama ninavyolifahamu, ndugu mtangazaji, ni kwamba lina ekari 2100, lakini ekari zilizokwisha gawiwa kwa wadau ni ekari 600 toka tulivyohamia hapa mwaka 2016 hadi leo 2024, na wadau wanaendelea kugawiwa maeneo haya kwa ajili ya kufanyia shughuli zao za ujasiriamali kama wafanyabiashara. Lakini hili eneo kulingana na jinsi lilivyozungukwa na miundombinu mbalimbali, kuna mambo mengi sana yanafanyika, hasa miradi ya serikali, hususani mradi wa bomba la mafuta pamoja na hii World Bank kwa ajili ya mabarabara. Kwa hiyo lakini haya maeneo yote ni kwa ajili ya maendeleo ya wananchi, lakini pia maendeleo yanapokuja pia kuna athari kwa ajili ya wadau wetu. Kwa hiyo kuna wadau mbalimbali waliokwisha athirika na bomba la mafuta, hususani maeneo ambayo hilo corridor limepita. Kwa hiyo kuna wadau wamenufaika pia kwa ajili ya kugawiwa maeneo mbadala pamoja na fidia kama pesa, lakini kuna wengine bado mpaka sasa hawajapata haki zao na wanaendelea bado kuzipambania ili waweze kupata haki zao, hasa maeneo mengine mbadala na haya yaliyoko hapa. Kwa hiyo wamefika ofisini kwangu mara kadhaa kwa ajili ya kupata haki zao. Kwa kweli sisi ni watu wa mwanzo tu ambao tunaelekezwa ili tuweze kusaidia namna gani waweze kupata haki zao. Tumewapeleka halmashauri ambao walitupatia maeneo haya tukiwa sisi kama viongozi, pia tukawaelekeza mahala ambapo panahusika kama wahusika ambao ni wa bomba la mafuta. Kiukweli ni kwamba kuna baadhi ya watu bado hawajapata ufumbuzi kwa sababu hata maelekezo wanayopewa hayana tija kwao. Hawa watu kulipwa au kutokulipwa ni kwa sababu ya mawasiliano, lakini pia na namna gani wale watu wanaohusika na tathmini pamoja na kuwapokea watu, jinsi ambavyo hawajaunganisha pamoja ili hawa watu waweze kupata haki zao. Nina imani kabisa kwamba hivi vyote vingefanyika ni kwamba haki zao wangepata. Wengine walipata haki zao ni kwa sababu walikuwa eneo la tukio, lakini wengine hawakupata haki zao ni kwa sababu wakati wanafanya tathmini hawakuweza kufikiwa. Kwa hiyo ilikuwa ni vigumu sana kujua eneo hili ni la nani. Ndio maana unaona mpaka leo hii watu walichelewa kupata haki zao. Wale watu mimi nimechukua hatua madhubuti kwanza ya kuwakusanya na kuwatambua kwamba hawa watu kweli ndio wenye maeneo husika, na watu wao nawatambua kwa sababu wamefika ofisini kwangu, na nilienda kuthibitisha kwenye eneo lao kuhakikisha kwamba kila mmoja kweli ana eneo lake tayari ameshaendeleza. Kwa mfano ameweka wengine misingi, wengine tayari kuna nyumba zilizokwisha simama, lakini katika nyumba zile na misingi ile hakuna mahala popote panapoonyesha kwamba hizi ni alama za corridor zinazoonyesha kwamba watu wanatakiwa kupisha, pia wanahitaji au wameshalipwa. Kwa sababu unapolipwa lazima kuna sehemu ambazo watu wanajaza ili waweze kupata takwimu halisia kwamba huyu ni mtu ambaye aliathirika na bomba la mafuta na amelipwa na anahitaji kupisha.
Ndugu waandishi, mgogoro wa watu saba ambao wanadai fidia ya kwenye mradi wa bomba la mafuta, sisi kama serikali ya wilaya tunaufahamu, na msingi wa mgogoro huo au kiini cha mgogoro huo ni madai ya wananchi hao ambao wanadai ni wamiliki wa maeneo kwenye eneo ambalo mradi wa bomba la mafuta umepita, bomba ambalo linaanzia Chongoleani mpaka Hoima nchini Uganda. Madai yao ni kwamba wakati wa zoezi la fidia, uthamini wakati unafanyika ambao limesimamiwa na wataalamu kutoka EACOP na Wizara ya Ardhi, wanasema wao hawakushiriki, hawakuwepo kwenye hilo eneo. Lakini sisi kama serikali, kwa sababu wao tayari ni madai ya wananchi, tumechukua hatua kufuatilia ili kujiridhisha kuona ukweli wa madai yao na kubaini kuwa sisi kama serikali ya wilaya, baada ya kupitia vitabu na kumbukumbu zilizopo za fidia eneo hilo, eneo lile linaonekana tayari limeshalipwa fidia. Lakini sio kwa sababu sisi kama serikali lengo la huu mradi ni wa kimataifa, lengo lake ni sio kuwaonea watu, sio kusababisha migogoro kwenye maeneo ya watu na vitu kama hivyo. Tumeamua kuchukua hatua kama serikali ya wilaya kushirikiana na ofisi ya mkurugenzi ili kuona jinsi gani ya kukaa na hawa watu ili mgogoro huo uishe. Lakini kimsingi kinachoonekana kwenye eneo hilo ni kwamba hawa watu saba ni watu ambao wameuziwa maeneo na watu ambao walilipwa fidia kwenye maeneo yale.
Kwa hiyo kimsingi wao hawakuwa wamiliki wa asili wa yale maeneo, ni watu ambao wamekuja baada ya mradi wa bomba la mafuta, uthamini umeshafanyika na fidia imeshalipwa. Kwa wale watu ambao wamelipwa fidia hawakuwaambia, walirudi kwenye maeneo yale na kuuzia tena watu wengine. Sasa kwa sababu yeye ameuziwa, anasema alikuwa hajui. Sisi kama serikali tumechukua hatua za kuona jinsi gani ya kuwasaidia ili kuachana na mgogoro, kumalizana nao, ambapo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amemwelekeza mkurugenzi kuwatafutia watu 7 viwanja mbadala, zoezi ambalo limeshafanyika na eneo limeshapatikana la kuwapa fidia. Kwa hiyo kilichokuwa kinasubiriwa ni taratibu za kawaida za kiofisi ili wapelekwe kwenye eneo jipya ambalo limeandaliwa kwa ajili ya wao kufidiwa viwanja. Serikali ya wilaya kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wito wetu sisi ni kwamba wananchi wawe makini kwenye masuala haya ya ardhi. Masuala ya kuuziana viwanja na ardhi ni muhimu sana kushirikisha mamlaka husika ambayo ni ofisi ya mkurugenzi kwa maana ya kitengo cha idara ya ardhi, ili kupata ufahamu wa maeneo ambayo wanataka kuyanunua. Kumekuwa na ukiukwaji wa taratibu kwa viongozi wa serikali za mitaa kushiriki kwenye mauziano ya maeneo ya ardhi kiholela bila kushirikisha ofisi ya ardhi, na tayari maelekezo yameshatolewa na waziri wa ardhi kwamba wenyeviti wa mitaa wote hawahusiki, hawaruhusiwi kuidhinisha mauziano yoyote ya ardhi. Badala yake mtu anataka kununua eneo liwe mjini liwe kijijini, mamlaka za serikali zipo ambazo ni ofisi ya mkurugenzi, wapate wataalamu wawathibitishie uhalali wa maeneo wanayoyanunua. Kwa maana nyingine ni kwamba kama wangefika ofisi ya mkurugenzi wangeshaambiwa mapema kwamba eneo hili ni eneo la bado bomba la mafuta na limeshalipwa fidia kwa wananchi ambao ni wamiliki wa eneo. Kwa hiyo wasingediriki kununua maeneo hayo.